Habari za wakati huu mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu. Hii ni VOT na siku ya hii leo tutazungumza kitalii. Hiki ni kipindi kipya kabisa ambacho kinalenga kuangazia utalii ambao tuko nao hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi, huko Uganda, iwe Kenya, iwe hata Rwanda. Tutafika, tutapiga kambi huko, tuzungumze na kutangaza utalii ambao unapatikana duniani kote. Karibu sana. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf na siku ya hii leo niko na mtaalamu ambaye sio mtaalamu tu kwa kusomea, lakini ana experience ya masuala haya ya sekta ya kiutalii. Anaitwa Samuel Daudi. Karibu sana Sam.
Nashukuru sana Mr.
Kupoa?
Mohamed bin Yusuf.
Mimi niko poa kabisa.
Yeah.
Familia inasemaje?
Familia iko poa. Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri. Yeah.
Sawa, mtazamaji, kwa mujibu wa sekta ya utalii na ripoti iliyoandaliwa na sekta hii inasema kwamba mwaka 2020 kulikuwa na ongezeko la mapato katika sekta hii kwa zaidi ya dola milioni 714 na mwaka 2021 ziliongezeka na kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.3, ikimaanisha kwamba sekta ya utalii ni sekta nyeti na inakuwa zaidi. Hivyo siku ya hii leo tutazungumza kuhusiana na utalii ni nini, mtalii ni nani, lakini pia fursa zinazopatikana katika utalii. Na kuyafikia haya yote tuko na mtaalamu kama nilivyokujuza, anaitwa Samueli Daudi. Samueli, tupate kufahamu kwanza jamii ina mtazamo gani linapofika swala zima la utalii?
Yeah.
Jamii inaangazia vipi utalii, lakini inatafsiri vipi utalii?
Yeah, nashukuru sana kwa fursa. So tukijaribu kuangalia mtazamo wa jamii, yani Watanzania au watu wengi wanaotazama utalii kwa namna gani? Kwamba watu wengi wanaotazama utalii kwamba ni ule utaratibu tu wa kusafiri kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Labda mtu ametoka nyumbani ameenda labda saa 8 amerudi. Labda mtu ametoka nyumbani ameenda sehemu fulani, labda beach, kuna sehemu unakuta kuna hoteli, kuna maeneo mazuri ya kupumzika, basi mtu anatazama kwamba pale amefanya utalii. Kwa hivyo mtazamo mkubwa wa watu wengi ni kwamba utalii ni mtu kusafiri kutoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine, amefurahi, ameenjoy, amefanya mambo mawili matatu, alafu jioni amerudi. Lakini kimsingi utalii ni zaidi ya hapo, ni zaidi ya kutoka nyumbani na umeenda sehemu umeenjoy, alafu umerudi nyumbani. Hiyo inatusaidia kupata tafsiri halisi ya utalii kwamba ndio
Kuna mtu yupo mtaani afahamu hata utalii ni nini. Yeye anajua tu akienda sehemu amekaa, amepiga picha, amemaliza, amepita hivi. Tungependa kufahamu sasa utalii ni nini haswa kitaalamu na kiuzoefu wako.
sawa. Kwa hivyo tafsiri nzima ya utalii ina vitu baadhi ambavyo mtu inapaswa avifahamu. Tunaziita zile ni components of tourism. Vipo vitu kama vinne pale.
Components.
Yes, zinaitwa components of tourism. Tutaziona baada ya muda mfupi kidogo, lakini kwa ujumla tunasema kwamba utalii ni kile kitendo. Kwanza inapaswa kuwa mchakato, mtu atoke sehemu moja aende sehemu nyingine, na hiyo sehemu anayoenda iwe sio sehemu yake ya kawaida. Yaani kwa mfano umetoka hapa umeenda Serengeti. Sasa Serengeti lile sio eneo lako la kawaida. Umetoka sehemu yako ya makazi umeenda kwenye eneo tofauti na eneo lako la makazi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, inapaswa kuwa umeenda kwa lengo la kustarehe. Kadri siku zinavyoenda, utalii unabadilika. Yaani maendeleo yanapokuja yanakuja na tafsiri tofauti za utalii. Kwa hiyo so sasa hivi unakuta kuna mtu sio tu kwa ajili ya starehe, mtu amesafiri amekwenda pia kwa ajili ya kufanya vitu vingine.
Nikisafiri nikaenda pale Mikumi kumsalimia kamanda anko wangu, sijatalii.
Ndio. Ukisafiri tutaona huko mbele tutakapokuwa tukizipitia zile tafsiri, tutakapokuwa tukiziangalia hizi components za tourism, nitakuwa nimekujibu. Kwa hiyo kimsingi tunasema kwamba utalii ni kitendo au ni mchakato wa mtu kutoka sehemu nyingine, I mean sehemu yake ya kawaida au sehemu yake ya makazi ya kudumu, anakwenda sehemu ambayo sio ya makazi yake ya kudumu, ambayo tunasema ni eneo mbali na nyumbani. Sasa inaweza kuwa kwa lengo Labda la kustarehe au labda kwa lengo.
Mm.
Siku hizi kuna utalii unaitwa medical tourism. Siku hizi kuna utalii wa dini.
Mm.
Kwa hivyo inaweza kuwa kwa ajili ya lengo la kustarehe au kwa ajili ya malengo ambayo hayo nimeyataja.
Mm.
Sasa tuzione hizo components ili hii tafsiri iweze kuwa wazi. Ili tafsiri ya utalii ikamilike, component ya kwanza lazima ihusishe miundombinu.
Mm.
Miundombinu ninayozungumzia hapa ni ile miundombinu ya usafiri. Umetoka hapa, umesafiri, umetumia gari. Sasa gari ni moja ya miundombinu ambayo inakusaidia kusafiri.
Mm.
Umepanda meli, umepanda ndege, vitu kama hivyo.
Mm.
Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kwa hiyo uanze sasa kutiki kwamba kama hivi vitu vyote umevifanya, basi tunahesabu kwamba umefanya nini? Umetalii. Kitu cha pili inabidi iwe ni matembezi. Umetoka, umefanya kile kitu cha kwanza, umeapply, labda umesafiri kwa gari, umeenda mahali, inaweza kawa hata kwa baskeli au kwa pikipiki. Lakini kitu cha pili, umeenda eneo ambalo sio eneo lako la kawaida. Umeenda mbali na makazi yako. So hicho ni kitu cha pili. Umeenda na sababu ya kutembea, umeenda kwa ajili ya nini? Hiyo ni kitu cha tatu. Kwa kitu cha kwanza, umetoka eneo lako la kawaida, amini umetumia ile miundombinu ya kiutalii tunasema magari au nini.
Mm.
Matembezi uliyofanya lengo lake ni nini, ambapo tunasema ni sababu.
Mm.
Na katika hizo sababu inapaswa isiwe sababu ambayo inahusisha malipo. Yaani kwamba umetoka hapa umeenda mahali fulani, alafu ukifika kule kuna namna fulani unalipa.
Unalipwa wewe ulioenda.
Ya, unalipwa, yani umeenda sehemu alafu katika kufika kwako pale wewe umelipwa.
Mm.
Yaani labda kuna namna fulani ya mshahara au nini.
Hiyo ina una hapo unapoteza sifa ya kuwa mtalii.
Isihusishe hayo mambo. Hapo unapoteza sifa ya utalii. Kwa hiyo itakuwa labda ukienda pale wewe unaweza tu una spend, unalipa pesa na nini.
Mm.
Na kitu cha nne ni muda. Unapaswa kutumia muda fulani ili tukuhesabu kwamba ni mtalii.
Mm.
Na kwa kawaida inapaswa isipungue masaa 24 na isizidi mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ukitoka hapa ukaenda saa 8 asubuhi, jioni ukarudi, wewe sio mtalii.
Mm. Mm.
Umeona? Wewe sio mtalii.
Ulienda kutembea.
Ingawa utakuwa shughuli zote unazozifanya umezifanya ndani ya utalii.
Mm.
Sasa wewe utaenda kwenye kitu kingine ambacho tutakiona. Kwa hivyo inatakiwa kuzingatia matumizi ya miundombinu. Umeenda sehemu ambalo sio sehemu yako ya kawaida, sababu.
Mm.
Alafu kitu cha tatu ni sababu, umeenda kwa ajili ya nini? Labda umeenda kwa ajili ya kustarehe, alafu na muda.
Mm.
Lakini utalii jinsi unavyoendeshwa, kuna mamlaka ambazo zinasimamia utalii. Kwa mfano hapa Tanzania tuna mamlaka ya hifadhi za taifa inaitwa TANAPA.
TANAPA.
Yes, Tanzania National Parks.
Mm.
Tunapokuwa tunafanya kazi huwa pia tunakuwa tuna ushirikiano na mataifa mengine na mamlaka zingine. Kwa mfano kuna mamlaka inayosimamia utalii, mamlaka ya Umoja Mataifa inayosimamia utalii inaitwa United Nations World Tourism Organization.
Mm. Mm.
Sasa hao pia walitafsiri utalii. Na sasa tunapenda kuitumia hii tafsiri kwa sababu ni tafsiri ambayo inatumika pia na watu wengi.
Mm.
Na wao pia wakatafsiri kwamba utalii ni shughuli inayohusisha mtu au watu kusafiri au kukaa sehemu ambako sio mazingira ya kawaida kwa muda usiopungua masaa 24 na usiozidi mwaka mmoja.
Mm.
Huo mwaka mmoja unapaswa kuwa mfululizo. Usiende sehemu alafu baada ya siku mbili ukatoka, alafu ukarudi tena, alafu uunganishe utimie mwaka. Kwa hiyo ni lazima ule muda utakaokaa pale usipungue mwaka mmoja mfululizo. Kwa hiyo kama umeenda Serengeti National Park, umekaa zaidi ya masaa 24 na kuna hizi component nne ambazo tumeziona, basi wewe una qualify kuwa mtalii.
Mm. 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 Ah.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kukaa Serengeti mwaka mmoja unatalii.
Inawezekana, si ni uwezo na pia sababu iliyokupeleka.
Mm.
Kwa sababu kuna watu wanaenda Serengeti kwa ajili ya kufanya utafiti.
Mm.
Kuna watu wanakwenda Serengeti kwa ajili ya kufanya, unajua kuna mtu ana pesa, yani anaamua okay, mwaka huu wote mimi nita kuspend, kupumzika, kufurahi, kuenjoy. Na sasa Serengeti pia ni kubwa.
Mm. Ushafanya kazi wewe, ushakutana na mtu kama huyo amekaa mwaka mzima anatalii?
Ni of course ni kitu kigumu, huwezi kukutana na mtu amekaa mwaka mzima sehemu anatalii.
Mm. Mwezi.
Unless mwezi inawezekana.
Mm.
Unless iwepo sababu kuu ya msingi. Lakini ili tutengeneze tafsiri ambayo iko standard, ambayo inaweza ikatumika na watu wote. So ndio maana inasema kwamba isiwe chini ya masaa 24 ama isizidi mwaka mmoja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Twende sasa katika aina, ama nimeruka kitu hapo? Hizo ni sifa za mtalii tumezipitia.
Tumezipitia, yes.
Tunaenda sasa katika aina Za utalii.
Aina za utalii.
Kuna aina ngapi, lakini zinatafsirika vipi hizo?
Sawa. Labda kabla hatujaenda kwenye aina za utalii, kuna hawa watu ambao nilisema hawa sio watalii.
Ambao sio watalii. Sifa zao ni zipi?
Ehe, wale wana jina lao. Wale wana jina lao. Wale wanaitwa day visitors.
Day visitors.
Yes, day visitors.
Akina Maushapu.
Akina Moshapu, akina Comic Cliff.
Ameenda dakika 0, amekaa masaa 2.
Masaa 2 amerudi. Wale wanaitwa day visitors au excursionist. Eh? So ukienda sehemu, nadhani asilimia kubwa watu wanaofanya utalii wa ndani. Kwa mfano hifadhi ya Saanane pale inapokea watu wengi sana ambao wanakwenda pale wanakaa kwa muda mfupi. Wale wanaitwa day visitors. Yeah. Sasa tukienda kuangalia aina za utalii. Utalii umegawanyika kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni tunasema kwamba ina base kwenye movement ya mtu, ametoka wapi, ameenda wapi. Ingawa pia huu mgawanyo wa pili pia unahusisha movement, lakini hii iko specifically kwenye tunasema kwamba on the basis of the tourist movement, kwamba mtu ametoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine. Na sasa katika kuzingatia hilo tunapata aina mbili za watalii. Tunapata mtalii wa ndani na tunapata mtalii wa kimataifa.
Okay.
Ehe. Ambazo hii sasa kwa mfano mtalii wa ndani unasikia domestic tourist. Alafu mtalii wa nje ni wale international tourist. Nadhani tunaona magari ya kitalii yakipita, tunaona wazungu wengi wakipita, wale unakuta ni watalii wa kimataifa. Na sasa domestic tourist unakuta labda umetoka hapa nyumbani umeenda labda hifadhi. Actually domestic tourist ni ule utalii unaofanyika ndani ya nchi. Yaani wewe Mtanzania unafanya utalii ndani ya nchi yako. Umetoka Mwanza umeenda labda umeenda Serengeti, umetoka Mwanza umeenda Saanane, umetoka Mwanza umeenda labda Arusha National Park, umefanya utalii wa ndani.
Kabla hujaenda mbali, tukizungumzia utalii tunagusa sana national parks. Vipi kuhusiana na wale ambao wanaenda labda Butiama kuangalia pale akipoishi Mwalimu Nyerere, ule na wenyewe tunaweka wapi?
Ule ni utalii pia. Ule unaitwa cultural tourism. Yeah. Ni aina pia mojawapo ya utalii. Tunazungumzia sana kuhusu National Park, unasikia mtu ameenda sijui Saanane, ameenda Serengeti, ameenda kwenye vivutio vya hivi vya lakini umeelewa sio?
Naam.
So tunazungumzia hizo hivyo sana kwa sababu ndio utalii ambao ni maarufu.
Okay.
Utalii ambao watu wengi wanaufanya. Haimaanishi kwamba ukienda labda umeenda kwa Mwalimu Nyerere kuangalia historia, wewe sio mtalii au ule sio utalii. Ule pia ni utalii. Kwenye aina za utalii pia ipo. Sawa.
Na hizi zoo na zenyewe zinaingia kwenye
Zoo pia ni sehemu ya utalii. Yeah, zoo pia ni sehemu ya utalii. Ziko ndani ya sekta ya utalii. Ingawa asilimia kubwa zinachukua wale day visitors tumesema, excursionist.
Okay.
Kwa sababu unapoenda zoo unakwenda zaidi sana utatumia labda masaa 12, masaa 8 au chini ya hapo.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo kwa namna ya kwanza kuclassify utalii tunasema kuna utalii wa ndani na kuna utalii wa nje.
Wa nje.
Na tumesema hii ipo kwenye kuzingatia movement ya mtalii, ametoka labda ndani ameenda ndani au ametoka nje amekuja ndani. Na njia ya pili ya kugawanya aina za utalii tunasema kwamba on the basis of the nature activities. Yaani hii ni kwa kuzingatia zile shughuli za kimazingira. Mtu ametoka sehemu ameenda sehemu fulani kwa ajili ya kufanya shughuli za kimazingira. Hiyo tunasema ni classification of tourism on the basis of nature activities. Sasa hapa pia kuna aina mbalimbali za utalii. Na zote zinaweza zikafanyika kwa kuzingatia utalii wa ndani na utalii wa nje. Yaani naweza nikasema kwamba zote zinaweza zikaangukia kwenye huu utalii wa ndani na wa nje. Kwamba mtalii wa ndani ana uwezo wa kuzifanya hizi zote aina nazokuambia hivi karibuni, na mtalii wa nje pia ana uwezo wa kuzifanya hizi aina za utalii. Sasa aina ya kwanza inaitwa eco tourism.
Ecotourism ni ule utalii unaozingatia ustawi wa mazingira. Umeona? Kwamba anakwambia it's a form of tourism which involve responsible tourism. Kwamba responsible travel, kwamba unasafiri kwa kuzingatia kwamba hauwezi kusababisha athari zozote za kimazingira katika eneo unalokwenda. Unaweza ukakuta mtalii amesafiri, anaenda sehemu, alafu anashiriki katika shughuli za uhifadhi wa mazingira, anashiriki katika shughuli za kutoa elimu. Basi hiyo ni ecotourism. Kwa hiyo utalii wowote ambao unahusisha namna fulani ya kuyafanya mazingira au utalii au maeneo ya asili yawe bora, hiyo inaitwa ecotourism. Kwa hivyo hiyo ni aina mojawapo ya utalii. Kunazo aina nyingi sana. Kuna nyingine inaitwa adventure tourism. Adventure tourism yenyewe ni ule utalii ambao unahusisha unajua kuna wale watu ambao wanapenda kufanya vile vitu ambavyo viko vya kutumia labda nguvu, labda physical, labda vitu vya hatari. Mtu mwingine unaweza kukiona cha hatari. Umeona watu hii sio common sana hapa kwetu, lakini kuna baadhi ya labda umeshawahi kuona labda baadhi ya sinema, unaona watu wanapanda kwenye milima wakitumia labda kamba. Yaani ukitazama unaona ni kitu ambacho kina riski kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa adventure tourism. Kuna aina nyingine inaitwa pilgrimage tourism. Huo ni ule utalii wa labda mtu ameenda kuhiji, mambo ya dini, unasikia mtu ameenda kuhiji, ameenda kwa ajili ya mambo ya dini, mambo ya kiroho, hiyo inaitwa pilgrimage tourism. Kuna utalii wa kibiashara, mtu amesafiri kwa ajili ya malengo ya kibiashara. Kuna utalii wa hiyo tumeizungumzia inaitwa cultural tourism. Kwa hivyo ziko aina nyingi kama nilivyosema pale mwanzo kwamba kuna aina nyingi kulingana na maendeleo ya teknolojia, maendeleo ya uelewa wa watu na jinsi ambavyo maisha yanabadilika, zinatokea aina tofauti tofauti za utalii. Lakini msingi wote ni domestic tourism and international tourism. Kwa hivyo ukiulizwa leo aina kuu mbili za utalii, hizi ndizo aina kuu mbili za utalii. Utalii wa ndani pamoja na utalii wa nje wa kimataifa.
Na utalii wa nje.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana.
Nakushukuru sana pia, asante kwa fursa.
Sasa tuelekee sasa kwenye hiyo hiyo fursa ambayo umeitaja. Tufahamu faida na fursa zinazopatikana katika utalii ni zipi hizo? Kuna mtu hajafahamu, labda atashawishika sasa naye aanze kutembelea katika hizo hifadhi, lakini vile vile katika kumbukumbu za taifa.
Asante sana. Katika kutazama faida za utalii, wakati tukifungua kipindi ulisema baadhi ya takwimu kwamba kipato kimeongezeka kutoka dola za Kimarekani kadhaa kwenda kwenye dola za Kimarekani kadhaa.
Ndio.
Hiyo ni moja wapo kati ya faida za utalii, kwamba kupitia utalii nchi inaingiza pesa nyingi sana za kigeni. Yeah. Kwa hivyo tunapokea wageni wengi kutoka ndani na kutoka nje. Kwa hivyo katika kupokea wageni tunafaidisha nchi, tunaingiza kipato. Kutokana na kile kipato nchi ina uwezo wa kuamua kufanya maendeleo fulani. Nchi inaweza ikaamua kuboresha labda maslahi ya watumishi, nchi inaweza ikaamua kuboresha labda miundombinu ya kiutalii, vitu kama hivyo. Tumeona serikali sasa hivi imekuwa pia ikitia msisitizo katika kuboresha shirika la ndege. Vyote hivyo ni hizo zote ni faida zinazosababishwa na kuimarika kwa sekta ya utalii. Lakini kitu kingine kama ambavyo pia nimeshasema, kuna fursa za ajira, ajira nyingi zinapatikana kwa sababu kuna mahoteli yanajengwa, kuna makampuni mengi yanaanzishwa, na hayo yote yanahitaji watu kwa ajili ya kuhudumia watalii, yanahitaji watu kwa ajili ya kuendesha magari ya kiutalii, yanahitaji wahasibu kwa ajili ya kuendesha mambo ya kifedha ya zile sekta ya hiyo sekta yenyewe. Kwa hivyo ajira tunapata, kipato kinaongezeka, nchi pia inaendelea. Kwa hivyo fursa ndio hizo. Kunapokuja watalii unapata fursa za labda za kuanzisha biashara za kiutalii. Kuna watu wana uwezo wa kufungua makampuni ya tours, kuna watu wana uwezo wa vitu ni vingi sana.
Tuzungumze sasa na raia wa Nyamalango chini kabisa kule. Yeye anafaidika vipi akienda kufanya utalii?
Raia ambaye yuko chini kabisa kule Anafaidika kwa njia ipi? Kuna faida ambazo tunazipata moja kwa moja, tunaziita direct, faida za moja kwa moja. Na kuna zile faida ambazo tunazipata indirect. Yaani ni kitu ambacho huwezi ukajua kama umekipata, lakini unakuwa umekipata. Kwa mfano, mtu wa Nyamalango, kitu cha kwanza akienda kutembelea hifadhi ya kiutalii, kwanza atapata kuelimika, ataijua nchi yake. Ya, ataijua nchi yake vizuri. Hiyo ni faida ya moja kwa moja. Lakini faida isiyokuwa ya moja kwa moja ambayo yeye inawezekana asiione ni kwamba kile kipato ambacho nchi inakiingiza kitaboresha labda sekta ya afya. Pale Nyamalango kutawekwa kituo cha afya, itawekwa zahanati ambayo ina dawa, ambayo ina gari la wagonjwa. Kwa hivyo hizo ni faida ambazo mtu anazipata kwa moja kwa moja na kwa indirect. Kuna mtu wa Nyamalango ameajiriwa kwenye hoteli. Kuna mtu wa Nyamalango ameajiriwa kwenye kampuni ya tours. Hiyo ni faida ambayo ameipata moja kwa moja. Lakini kitu kingine ambacho amefaidika ni kwamba barabara zimejengwa kwa sababu serikali imeingiza kipato kutokana na hiyo sekta ya utalii. Kwa hiyo faida ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana.
Sawa, asante sana. Muda unatutupa mkono, lakini ungegusia kiufupi hata baadhi ya national parks ambazo tunazo ambazo tunakuja kuzizungumzia katika kipindi kijacho.
Yes. Basi katika kipindi kijacho kwanza tutaangalia tafsiri ya hifadhi za taifa. Hifadhi za taifa pia ziko nyingi na zimegawanyika. Kwa hivyo tutaziangalia hifadhi za taifa, tutaangalia TANAPA wamegawanya hizi hifadhi kwa kanda. Na hizi hifadhi zimegawanywa kulingana na jinsi zilivyo, yani ile location ya kijiografia. Kwa hivyo hifadhi ya taifa imezigawanya zile hifadhi kwa kuzingatia zile kanda. Kwa hivyo tutaweza kuona tafsiri ya hifadhi za taifa, tutaweza kuona aina ya hifadhi, tutaona mgawanyo wake kwa jinsi zilivyokatwa, lakini pia tutaanza sasa kuchambua hifadhi moja baada ya nyingine moja. Ni vitu vingi sana ambavyo naamini kwamba mtazamaji na msikilizaji atapata kufaidika navyo sana.
Naam, nikushukuru sana Samuel Daudi. Naam, mtazamaji, huyo ni Samuel Daudi, yeye ni mtaalamu kwa kusomea masuala haya ya kitalii, lakini pia amefanya kazi katika baadhi ya hifadhi ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania kwa miaka kadhaa. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, hii ni VOT Media. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia muhimu sana ufuatilie akaunti yetu mpya inaitwa VOT Studios. Pale utapata kila habari kuhusiana na kurekodi audio, lakini kurekodi maigizo ya sauti na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa na manufaa kwako, haswa wewe mwanamuziki, lakini pia raia tu ambaye unapenda kufuatilia kila kitu kinachoendelea hapa VOT. Asante kwa kutazama, asante pia kwa Comic Cliff nyuma ya kamera pamoja na mwandaaji ama msimamizi wa matangazo haya Jessica Daniel. Asante kwa sasa. Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.